Ujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Drone za Yemen zimekwepa mifumo ya utunguaji wa makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za Israel na kupiga Tel Aviv pamoja na eneo la Ashkelon. Vikosi vya jeshi la Yemen vimetangaza kuwa vimefanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kulenga mji wa Jaffa karibu na Tel Aviv pamoja na mji wa Ashkelon katika eneo la kati la ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu katika operesheni mpya dhidi ya utawala wa Israel. Kwa mujibu wa msemaji wa vikosi hivyo, Brigedia Jenerali Yahya Saree ameeleza katika taarifa yake akisema kwamba vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza operesheni mbili za kijeshi zilizolenga Ashkelon na Jaffa zinazokaliwa kwa mabavu na kufanikiwa kufikia malengo yao kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani ambazo zilihepa mifumo ya utunguaji. Saree ameongeza kuwa vikosi hivyo vya ulinzi vya Yemen vimetekeleza kwa mafanikio operesheni ya pamoja na vikosi vya wapambanaji wa Kiislamu wa Iraq ambao ni muungano wa wapiganaji wa kupambana na ugaidi dhidi ya maeneo muhimu katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu ambayo yamelengwa kwa kutumia ndege kadhaa zisizokuwa na rubani. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na jeshi la Yemen limesema kwamba ndege hizo zimeshindwa kudunguliwa, lakini zimefanikiwa kufanya mashambulizi katika maeneo hayo ambayo ilikusudia, ambapo ni katika maeneo ya Ashkelon pamoja na Jaffa huko Tel Aviv. Taarifa hiyo ya vikosi vya jeshi la Yemen imeapa kwamba vikosi hivyo vitaendelea kufanya operesheni dhidi ya Israel hadi uchokozi inayoendelea nao katika ukanda wa Gaza pamoja na Syria utakapokoma na kuondoa pia mzingiro iliyoweka katika eneo hilo. Wahouthi wa Yemen waliweka wazi siku ya Ijumaa kusema kwamba wakati huu watapambana na Israel hadi pale itakapojiondoa katika maeneo ya Syria, ambapo wakati huu inaendelea na uchukuaji wa maeneo mengi zaidi. Miongoni mwa maeneo ambayo yamechukuliwa na yametangazwa kwamba yatakuwa mikononi mwa Israel ni pamoja na eneo la milima ya Golan ambayo wametangaza kwamba watalichukua. Vikosi hivyo vilifanya operesheni kama hiyo ya mashambulizi dhidi ya Tel Aviv na Ashkelon siku ya Jumanne kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani ambazo vimesema zilipiga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa. Yemen imekuwa ikifanya mashambulizi mengi kama hayo ya kujibu mapigo dhidi ya vituo nyeti vya Israel na vilevile meli zinazosafiri kuelekea bandari za utawala huo wa Kizayuni tangu Oktoba mwaka uliopita, wakati jeshi la Israel lilipoanzisha vita vya kinyama na mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza, sambamba na kushadidisha mzingiro wake dhidi ya eneo hilo. Mashambulizi hayo ya kinyama ya utawala wa Israel hadi sasa yameshaua Wapalestina wapatao 44,900, wengi wao wakiwa wanawake pamoja na watoto. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.